Hi guys, karibuni tena darasani na leo tutakwenda kujifunza somo zuri kabisa, jinsi ya kuweka mawimbi kwa kutumia hizo rola hapo. Hizo ni rollers ambazo zinauzwa kwa ajili ya kutengenezea mawimbi. Tutakwenda kujifunza jinsi ya kuweka wimbi kwa kutumia, na rasta yetu tuliotumia hapo ni Sensation namba 1, rangi nyeusi. Kwa hiyo tutakwenda kuona jinsi ambavyo tunaweka, na rola hizi unatumia moja moja katika kila nywele. Kwa hiyo tutaanza kuweka kwa kupachika hivyo, alafu utaroll kwa kufuata njia zake. Hakikisha umeweka usawa ambayo rola yako inakubali. Ukishafika mwisho utaanza kurudi juu. Ukishafika lile shimo la mwisho utarudi juu kwa ajili ya kuwekea lock. Angalia jinsi tunavyoweka. Mara ya kwanza unachomeka hicho kidude chako, unachomekea kiwe upande wa kushoto, hicho tunachoingiza kinakuwa kushoto, kio kilock, alafu utaanza kupeleka upande wa kulia. Utakuwa una roll hizo nywele kwa kupeleka upande wa kulia, utakwenda nayo mpaka pale ambapo utamaliza nywele yako. Ikishafika mwisho, kama nywele bado ni ndefu haijaisha kule kwenye ncha, tunaanza kurudi juu chumba kimoja baada ya kingine, alafu una lock kwa kutumia ile ncha ya nywele. Rasta huwa ina ncha, kwa ile ncha ndio tunalokia. Umeona? Hakikisha unavyopachika hicho kidude hicho cha juu, kiloki chake kinakaa upande wa kushoto, alafu wewe utaingiza nywele kuelekea upande wa kulia kama sisi ambavyo tunafanya hapa. Kwa hiyo jamani, hizi ni rola ambazo zinapatikana katika maduka ya urembo au maduka yanauza vifaa vya nywele. Unaweza ukazipata kwa urahisi kabisa. Unaweza ukatumia. Mawimbi yake jamani ni mazuri mazuri sana na yana muonekano wa kipekee tofauti na mawimbi ambayo tumezoea kuyaona ya kawaida. Na nawaahidi kwamba tutakwenda sasa hivi Sensation na Fantasy ni rasta ambazo zina trend sana. Kwa hiyo tutakwenda kufundishana jinsi ya kuweka mawimbi. Kama sisi hapo chini hatukumalizia hiyo nywele, alafu tukaweka mawimbi. Kwa hiyo unaweza ukamalizia ama usimalizie na ukaweka wimbi yako. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza, nitakwenda kuleta clip hapa ambazo zinaelekeza jinsi ya kuweka mawimbi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe ni msusi, huwa unasuka Sensation, lakini wengi wamezoea mawimbi ya kufunga na uzi peke yake. Hapana. Tuna njia nyingi ambazo tutakwenda kuweka mawimbi na tuna rollers za kuwekea mawimbi za aina tofauti tofauti kama hii ambayo tumewekea hapo. Lakini pia unaweza ukaipata kwa saizi ndogo na kubwa. Sisi hapa tunaotumia ni saizi ndogo kabisa. Unaona, baada ya kuweka tutakwenda kuziweka maji moto. Tukishaziweka kwenye hizo roller, unakwenda kuziweka maji moto, then utafungua, utakwenda kuona ule muonekano ambao tumeupata. Unaona jinsi ambavyo tunaweka? Yes. Sasa wakati tunaendelea, jamani, naomba nitoe shukrani za mwaka mzima ambao sisi tulikuwa pamoja. Naomba niwashukuru sana watazamaji wangu, wafuatiliaji wangu wa channel yetu. Nawashukuru sana kwa kuwa na sisi kwa mwaka mzima, lakini pia niwatakie heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Tumuombe Mungu tuingie mwaka ujao salama, ili twende tukafundishane mambo mengi mazuri. Na waahidi kwamba kifurushi chetu kimejaa. Tuna vitu vingi sana ambavyo 2025 tutakuja kuvifanya kupitia channel hii. Kwa hiyo nawasisitiza endeleeni kuwa pamoja na sisi. Tunashukuru kwa kutuvumilia katika changamoto aina yoyote, na tunawaahidi kuwaletea mambo mazuri kabisa. Yes. Sasa hiyo ndio ikawa final look ya mrembo wetu baada ya kumwekea maji ya moto na kufungua rola, tukapata muonekano kama huo. Unaona kitu ambacho kilivyokuwa unique. Tumezoea kuona mawimbi ambayo yanafanana ya design za rola ambazo tunawekea, lakini hii ni rola aina tofauti na itakuwekea mawimbi kwa njia rahisi na haraka kabisa. Ni wewe kuweka tu rola zako unakuwa nazo ndani. Ukishaweka utachoma maji moto, ukishaweka maji moto utasubiri zipoe, utafungua. I hope utakuwa nimewasaidia. Karibuni sana na wape.